Wapendwa katika Bwana, na wasalimu ninyi wote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Sisi wa KKKT Diocese ya Kaskazini Mashariki, pekee watumishi wa uongozi wa juu katika diocese, kuanzia askofu, msaidizi wa askofu, katibu mkuu, mkurugenzi wa fedha na wakurugenzi wengine wote na vitengo vingine, tumekuwa na siku tatu za tathmini ya kazi ya Mungu katika dayosisi yetu kwa mwaka 2024. Lengo la kufanya tathmini hii ni kujaribu kupima yale tuliyojipangia kuyafanya katika mwaka huo kwamba tumeyatekelezaje, lakini pia kupanga mipango mbalimbali ya utekelezaji katika mwaka huu wa 2025. Na haya yote tunayafanya, kipimo chetu kikubwa ni kuangalia strategic plan ya dayosisi yetu, mpango mkakati wa dayosisi ambao ni wa miaka mitano tangu 2022 mpaka 2026. Kwa hiyo tumeangalia kwa undani wake sana, na mkazo mkubwa katika neno la Mungu linalotuongoza kwa mwaka huu kutoka kitabu cha Kutoka mlango wa 33 mstari wa 14, uso wangu utakwenda pamoja nawe nami nitakupa raha. Na hivyo baada ya ufunguzi tumeangalia kukagua kidogo, kujitathmini katika mpango mkakati wetu wa diocese, strategic plan. Na tumeona kweli mambo mengi yameendelea kufanyika katika diocese, na kujipima katika zile indicators za kukamilisha mambo ya mpango mkakati. Tumeona kwa kweli tumefanya mambo mengi. Na mwaka huu sasa tunaona ni yapi ambayo hatukuweza kuyafanya na kwa nini, na tunaingiza nguvu gani ili tuweze kuyafanya kwa ukamilifu wake. Ukiangalia kwa ujumla katika strategic plan, mambo mengi ya ambayo hayakufanyika, vikwazo vikubwa ni deni kubwa la diocese yetu. Hili deni limekuwa changamoto kubwa, lakini tunaendelea kupambana nalo, hatukuacha kutekeleza baadhi ya mambo, lakini katika mpango mkakati wetu pia deni hilo linaonekana kwamba ingalau katika miaka hii liweze kwisha, na Mungu ni mwaminifu kwamba deni hili litakamilika. Tumejiwekea mpango huu kwamba mwaka huu sasa deni hili liweze kuisha. Mungu ni mwaminifu. Tumeangalia kurugenzi zetu jinsi zinavyofanya kazi, kurugenzi ya misioni na uinjilisti, taarifa ile ya sharika zetu na majimbo yote matano, kianzia jimbo lile la kusini, jimbo la kaskazini, jimbo la Tambarare, jimbo la magharibi na jimbo la pwani. Haya yote tumeona taarifa zile ambazo ziko katika kurugenzi hii, kigusa mpaka sharika na mitaa yake na wachungaji na wainjilisti, wazee wa kanisa. Tumeona kazi kwa kweli inaendelea kufanyika katika sharika zetu. Lakini tukaangalia kurugenzi ya fedha na utawala. Je, kurugenzi hii inafanyaje kazi zake katika kujikagua na kuangalia kwamba je, maingizo na mapato ya dayosisi kwa ujumla na matumizi yake jinsi yanavyosimamiwa. Na tumeona kwa kweli kurugenzi inafanya kazi nzuri kupitia uongozi wake CPA Peter Singano na wale watumishi wenzake ambao anao katika kurugenzi hii. Tukaangalia pia kurugenzi ya uchumi, mipango na maendeleo ambayo inaongozwa na mkurugenzi wetu Bi Pendo Lauo. Kwa ni kurugenzi ambayo inafanya kazi hizi katika uzalishaji mali. Tumeangalia migahawa, hoteli zetu, mashamba, misitu na zote ambazo zinafanya kazi hii ya uzalishaji mali. Na kipindi hiki tumeingia katika uchumi pia wa blue economy, kuangalia katika bahari yetu ya Hindi hapa Tanga tunawezaje kufanya kilimo bahari. Na kwa kutumia wataalamu wetu tumepata wataalamu wametuelimisha, na sisi tumejiingiza mwaka huu tumeanza kilimo bahari, na hapa tunalima zao kubwa la mwani na ufugaji wa kaa na jongoo bahari, wanaita tango bahari. Kwa hiyo haya yote ni katika kuimarisha uchumi huo katika diocese, na tunashukuru kwamba hata baadhi ya vijana hasa kipekee katika mji wa Tanga ambapo bahari ipo, wameingia katika jambo hili kubwa la kuhakikisha kwamba tunaanza na sisi Kilimo hiki cha blue economy, kilimo cha bahari. Na tumeona hata kule Zanzibar, tumeona Mheshimiwa Rais wa Zanzibar akikaza jambo hili la kilimo hicho, na sisi kwa kuwa Tanga tuna bahati hiyo kuwa na bahari, basi tumeingia pia katika jambo hili kubwa la kilimo hicho. Tumeangalia miradi mbalimbali, kilimo cha parachichi na miradi mbalimbali katika dayosisi yetu. Tumeangalia pia kurugenzi ya huduma za jamii, ambayo kurugenzi hii inaangalia swala zima la elimu na afya. Angalia afya, hospitali zetu zinavyoendelea vizuri huko Bumbuli, Lutindi Mental Hospital, Kilindi Hospital na zahanati zinazoongozwa na kurugenzi hii. Tunaona mambo hayo yanakwenda vizuri. Lakini kipekee tumeangalia shule zetu. Katika upande wa shule tumepongeza sana pekee shule zetu, shule ya sekondari Lwandai na shule ya seminari ndogo ya Bangala pale ambayo inaitwa sasa hivi inaitwa Joseph Jali Junior Seminary. Katika shule hizi tumeona maajabu makubwa mwaka huu, jinsi walivyofanya mitihani ya kidato cha 4 na kufaulu kwa kiwango cha juu sana. Wamepongezwa sana vijana hawa na tunawatakia maendeleo mema ya kusoma kidato cha 5 na cha 6 na baadaye kuendelea na masomo hata ya chuo kikuu. Na tunaamini kwamba vijana hawa watakuwa watumishi waaminifu wa kanisa na taifa hili, kwa kuwa vijana hawa wamesomeshwa na sharika zetu zote. Hiyo ni kurugenzi ya huduma za jamii ambayo imeweza kuwasilisha mipango yake mbalimbali ambayo inafanya kazi. Lakini tumeangalia kitengo cha sheria, kitengo chetu cha sheria jinsi kinavyofanya kazi zake, kuangalia kesi mbalimbali ambazo tunaona siku hizi kesi zinapungua katika dayosisi yetu. Tumeangalia kitengo pia cha ukaguzi wa ndani. Hawa wanakagua sharika, wanakagua vituo, kuangalia kama taratibu za fedha na manunuzi zinafanyika vizuri ili kuweka control kubwa katika dayosisi yetu, tusiingie kwenye matatizo makubwa tena, bali twende katika taratibu zile zinazopasa. Na kipekee tumeangalia swala zima la watumishi. Afisa utumishi wa dayosisi akieleza juu ya watumishi katika dayosisi yetu. Kwa ujumla tunaendelea kumshukuru Mungu ambaye amekuwa nasi katika siku hizi kuangalia kazi za dayosisi yetu kwa upana wake, kwa ujumla wake, na kuona ni wapi tunaweza kujikosoa, kujirekebisha, ni wapi tunaweza kuongeza nguvu kubwa ili kazi hii iweze kupata mwitikio mkubwa na kuleta manufaa kwa dayosisi yetu kwa ujumla. Katika mwaka huu tumekumbuka jambo hili kwamba tuna uchaguzi katika taifa letu. Kwa hiyo sisi kama dayosisi ambayo inafanya kazi zake katika mkoa mzima wa Tanga na vijiji vyote vya mkoa mzima wa Tanga, tunajaribu kuwaelimisha watu wetu wajitoe kwa nguvu kuingia katika kuombea uchaguzi wa mwaka huu, kuombea viongozi watakaochaguliwa, lakini kutumia haki yao ya msingi ya kupiga kura ili tupate viongozi waadilifu watakaosaidiana na rais wetu kuanzia ngazi za chini mpaka kule ngazi za juu katika kuleta maendeleo kwa wananchi wa Tanzania, kanisa likiwa mojawapo. Kwa hiyo hili tumeona tusilisahau, tumeliwekea mkazo mkubwa. Tunatakia baraka za Mungu kipekee katika mwaka huu ambao tunaongozwa na neno hili kutoka kitabu cha Kutoka mlango wa 33 mstari wa 14, uso wangu utakwenda pamoja nawe nami nitakupa raha. Na kwenye dayosisi yetu tumeuita huu ni mwaka wa raha. Mwaka wa raha ambao raha hii hatujipi wenyewe, bali ni raha ambao Mungu anatupa. Tukimaliza deni la dayosisi ni raha, tutajiletea raha. Lakini tukifanya kazi kwa uaminifu, kila mmoja katika kitengo chake, tutaendelea kupata raha. Nawatakia baraka za Mungu katika mwaka huu, lakini raha hii ikaanzie pale majumbani mwetu, tukiwa tumesamehewa dhambi zetu, tukionyesha upendo kwa pamoja katika familia, katika maeneo yetu ya kazi, ili mwisho wa yote tukapate ile raha kuu ya kurithi uzima wa milele. Asanteni sana.